Nataka tu mwanaume tu mwenye ako tu simple, mwenye hatumii vinywaji yoyote, like pombe, hizo masigara hapana. Mtu mwenye tu ako free, mwenye anajua tu umuhimu wa bibi kwa nyumba ni nini, mwenye ako tu ready na ndoa. Mtu wa kunipea tu attention, alafu akuwe tu mtu hardworking. Hata kama ana hustle, but tuna hustle pamoja na yeye haina shida. Kuja tu tupange maisha yetu pamoja. Mimi napenda biashara na hata napenda kulima. Yeah.
Ukipata kale kazuri chukua.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze tumejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukaamua chape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Melissa Akoth.
Unaitwa Melissa Akoth. Akoth, umetoka wapi?
Natoka Karura.
Karura. Karura hapa, Karura iko Kiambu ama Nairobi ama wapi?
Karura iko Kiambu, lakini ile barabara ya Wangige.
Oh, iko side za Wangige. Ehe, nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Western huko Mumias.
Wewe ni msee wa Mumias. Wow, vandu vingo bwana. Sisi ni majirani. Nyinyi Mumias, sisi tunatoka Butere. Ushaisikia place inaitwa Butere?
Yeah.
Ehe, sasa inayekwanga pamoja anasema Butere Mumias. Hiyo ni jina kubwa bwana, watu wa Butere bwana. Tuko hapa tunawakilisha ama namna gani? Sasa Akoth, uko na miaka ngapi?
Niko na 34 years.
Sauti hehe. Uko na miaka ngapi?
34 years.
Uko na 34 years. Ehe. Do you have maybe a kid?
I have two kids.
Uko na watoto wawili. Uko nao ama wako nyumbani?
Walibaki na baba yao.
Walibaki na baba yao. Sasa hizi wewe uko free?
So mimi niko free. Yeah.
Ehe. Ni vijana ama wasichana?
Ni vijana wote.
Oh, ni vijana wote. Sasa fanya hivi Akoth, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee, mbona ulini inbox?
Nilikuinbox sababu nimekaa single na nataka mtu to move on na yeye. Yeah.
Uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
Nilikuwa nakaa peke yangu tu, lakini ni juzi tu nimepata mtu, lakini sijui vile kulienda, alinyamazia tu na ikaisha hivyo. Yeah.
Wow, so tuseme umekuwa single for long, but juzi ulijaribu kuingia kwa relationship, boom, kaka backfire.
Yes. Yeah.
Ehe. So sasa fanya hivi, haya umesema unakaa Karura. Karura unafanyanga nini?
Mimi ni security guard.
Wewe ni security guard. Mtu akileta mchezo ndondi, umesomea karate?
Kabisa.
Mtu akileta mchezo unapiga yeye karate shu shu shu. Sasa fanya hivi, Akoth, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine as repeat the same same mistake.
Yeah, tulianza tu vizuri, but unfortunately alinyamazia tu, so sikujua shida ilikuwa wapi. So mi nataka mtu mwenye ako free na mimi, mtu mwenye atanipea attention, mtu mwenye ananiongelesha. Yeah.
So unasema mlikuwa tu sawa?
Tulikuwa tu sawa. Lakini vile tuliachana, kila mtu alienda kanyamaza, ukimcall hashiki simu. So nilishindwa kujua nini iliendelea. Yeah.
Wow, so mlikuwa sawa, yeye akanyamaza, unajaribu kumfikia na a reply na maybe simu alikuwa anashika ama like unajua maybe we unaona alikuwa na simu.
Simu alikuwa nayo na hakuwa anashika. By the time nilimtumia message, nikamwambia mimi sipendi madharau. Kama kuna kitu nimekukosea, uniambie. So baadaye akashika simu na akaniambia ako busy. Nikaisha hivyo tu.
Wow, huyo ni kama kulikuwa na shida. By the way, inakuanga hivi unasapata mko kwa relationship na jamaa, unapata dem ananyamaza, jamaa ananyamaza. Sasa huyu anaongoja huyu amtext na huyu pia anaongoja huyu amtext. At the end unapata relationship imekufa hivyo, si ndio? Na si vizuri. Kama hutaki mtu bwana, mwambie tu enyewe mimi haiendi vizuri, tafuta mtu mwingine, ndio mtu akae akijua iko hivi, kuliko kuweka mtu kwa dilemma bwana. Mtu anakaa anangoja umtext na wewe pia unakaa unamuongoja umtext. Inaitwanga ego, si ndio? Sasa fanya hivi, Akoth, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Mimi nataka tu mwanaume tu mwenye ako tu simple, mwenye hatumii vinywaji yoyote, like pombe, hizo masigara hapana. Mtu mwenye tu ako free, mwenye anajua tu umuhimu wa bibi kwa nyumba ni nini, mwenye ako tu ready na ndoa. Yeah.
So unataka ule mtu mwenye ako ready kwa ndoa na si mlevi.
Si mlevi. Yeah.
Wewe unaonanga hivi pombe mbio.
Hiyo pombe hatuwezi pelekana. Yeah.
Na qualifications zingine maybe ama ni hizo tu?
Mimi nataka tu mtu akunipea tu attention, alafu akuwe tu mtu hardworking. Hata kama ana hustle, but na hustle pamoja na yeye haina shida. Yeah.
Nataka ule mtu mwenye mna hustle pamoja. Guys maze, unasikia wenye Akoth anasema kama uko hapo nje unaona Akoth ameweza, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Akoth ameweza, ni connect naye. Tamu reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
My last word just to say that kama umebambika na mimi, I am here and I'm ready to move on. Kuja tu tupange maisha yetu pamoja. Mimi napenda biashara na hata napenda kulima. Yeah.
Kama umebambika na wewe akuje mhustle pamoja, wewe unapenda biashara na pia akulima.
Yeah. Yeah.
Guys maze, unasikia venye Akoth anasema it has been good. Haya, any message to her ex?
Mimi sina mambo mingi tu. Mimi nimesha move on. Hivyo tu.
Hauna mambo mengi, umesha move on. Guys maze, it has been good. Kama uko hapo nje umeona Akoth ameweza, changamka venye nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.